Mtazamaji, kama ilivyo kwa Ijumaa Kuu, tarehe 15 mwezi Septemba, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Mateso. Mateso makuu saba aliyopitia Bikira Maria ni haya: utabiri wa Simeoni hekaluni kuwa uchungu kama upanga utapenya moyo wake, safari ya maili 300 kwenda Misri kukwepa kuuawa na Herode, kupotea kwa Yesu alipokwenda hekaluni Yerusalemu akiwa na umri wa miaka 12, Maria alipokutana na Yesu wakati akielekea Kalvari kuteswa, kusulibiwa kwa Yesu msalabani, kushushwa kwa Yesu msalabani na kuzikwa kaburini kwa Yesu Kristo. Sikukuu ya leo ilianza kuadhimishwa na watumishi wa Maria wa Salviti mnamo mwaka 1668, lakini mwaka 1814 Papa aliporudi kutoka uhamishoni aliamuru iadhimishwe na kanisa zima kumshukuru Mungu kwa kuachiliwa huru. Siku 8 tu baada ya kukumbuka kwa moyo wa furaha kuzaliwa kwake Bikira Maria, kanisa linatualika kutafakari mateso aliyoyapata Maria maishani mwake, na hasa mateso yale makubwa kupita yote ya kumwona mwanaye akisulubiwa. Haiwezekani kuyahesabu mateso yake kwa jinsi yalivyokuwa mengi. Hivyo hatua kwa hatua Maria alitayarishwa kwa sadaka ile kubwa kabisa aliyoitoa alipokuwa amesimama karibu na msalaba wa Yesu, akionekana kweli mama wa mateso na mama wa binadamu wote. Kadiri mtu anavyomkaribia Yesu na kushirikiana zaidi naye kiroho, vivyo hivyo ndivyo mateso yake yanavyozidi kuongezeka. Na hivyo ndivyo, kwa sababu daima Yesu ni mteswa na msulubiwa. Mtu azidipo kushirikiana na msulubiwa kwa kuwa anampenda sana, basi anasikia zaidi mateso ya Bwana wake. Katika safari yake ya imani, Maria akiwa karibu sana na Yesu alizidi kujishusha. Maishani mwake ukweli unaonekana wa maneno ya Yohane Mbatizaji aliposema, ni lazima yeye azidi kuwa maarufu na mimi nipungue. Ni katika kitabu cha Yohane sura ya 3 aya ya 30. Lakini kufuatana na mabadiliko hayo, mtu anahuzunika na kuteseka. Mara Yesu alipozaliwa, msalaba ulianza kuonekana kwa kuwa walikuwepo watu waliotaka kumuua. Mama yake alianza kuonja mateso ya mwanawe, kukataliwa na watu wake aliokuja kuokoa. Hakuna aliyeteseka zaidi ya mamaye. Alipotambua kwamba wale waliokusudiwa na Mungu kumtayarishia Masiha mazingira yafaayo, walikataa kabisa kumkubali. Mateso ya Maria yalifikia kilele chake pale Kalvari alipomsikia mwanaye akihangaika na kusema, naona kiu, na hasa maneno aliyosema, Mungu wangu, mbona unaniacha? Mateso yake yalikuwa makali sana alipomwona yule askari akimchoma mkuki na kumtoboa ubavuni. Hii leo tunamshukuru Maria kwa kuwa alikubali kumzaa Mwokozi wetu na kuambatana naye hadi Golgota. Tukimwangalia Maria, mama yetu wa mateso, tukumbuke kwamba sisi nasi tunaalikwa kushiriki mateso yake ili tustahilishwe kushiriki pia utukufu wake siku ya mwisho. Tafakari. Kama aliweza kufa kimwili, aliweza pia kufa kiroho. Alikufa kimwili kwa sababu ya upendo wake ambao ni mkubwa kuliko upendo wowote ule. Alikufa pia kiroho kwa sababu ya upendo wake ambao mtu yeyote hajawahi kuwa nao. Bikira Maria, mama yetu wa mateso, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.